Cha kwanza ni mtu ambaye anasahau kupitiliza, anasahau. Ushawahi kuona mtu unaweza usahau hata jina lako, unaweza usahau hata siku yako ya kuzaliwa, unaweza usahau hata jina la mtoto wako. Ndugu yangu, ukiona haya mambo, leo umemwambia hiki dakika ngapi amesahau, umemwagiza kitu fulani ameshasahau, umemwambia moja mbili tatu hiki, yani yeye ni excuse sahau sahau. Yani kuna kusahau kwa kawaida, mwanadamu unaweza usahau, lakini kule kusahau kupitiliza, yani inahitaji kwamba ukimwagiza kitu, awe ni mtoto au ni nani au ni mpenzi wako au ni mtu wako wa karibu, yani mtu ambaye anasahau kuliko kawaida. Unaweza umwandikie karatasi hata, lakini fika karatasi hata muda mwingine ajui ameiweka wapi, yani haeleweki kabisa. Ukiona hivyo ni hatari sana, anza kumtafutia matibabu mapema. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye hazuii.